Faiza Ally ameweka wazi ukweli wote kuhusiana na ushirikina anaotumia Zari kuisambaratisha familia yake, na hii imetokea baada ya Faiza Ally kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mbanga zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na imani za kishirikina juu ya Zari. Na nikukumbushe kwamba hii si mara ya kwanza kabisa kwa Zari kuhusishwa na imani hizi za kishirikina. Mara ya kwanza kabisa nikukumbushe kuna zile story kuhusiana na marehemu Ginimbi, mfanyabiashara maarufu kinoma noma, na mwisho siku bana kuna story kuhusiana na Ginimbi ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu kabisa Zari, na pale ambapo Ginimbi alihusishwa na imani za kishirikina watu wakasema yes, basi kwa upande wa pili pia Zari naye atakuwa anahusishwa na imani za kishirikina kwa sababu ni marafiki. Na mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hii imekuwa ni kama mara ya pili hivi kwa Faiza Ally kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na kile ambacho anafanyiwa na bidada Zari, hususan kwenye ndoa yake pamoja na familia yake, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na watu wengine pia wakasema kwamba basi hapa kuna chuki ambayo pia inaonekana kati ya Faiza Ally pamoja na Zari. Nikukumbushe kwamba pia Faiza Ally sio mara ya kwanza pia kuendelea kumsema Zari kwa ubaya. Nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Faiza Ally pia alisema vitu vingi sana kuhusiana na ubalozi ambao alikuwa ameupewa Zari the Boss Lady, ubalozi wa utalii nchini Tanzania. Na mwisho wa siku nikukumbushe kwamba ulipitwa na hizo story, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 1 ndipo ambapo tuliona Zari alitoa nchini Tanzania na akajitambulisha kusema kwamba yeye ni kama balozi kwa hivi sasa nchini Tanzania wa utalii. Na mambo alikuwa ni mengi sana kwa Faiza Ally, aliandika vitu vingi sana, na miongoni mwa kitu ambacho pia alikiandika akasema kwamba kuna watu ambao hawastahili kuwa mabalozi alafu pia wamepewa ubalozi. Sasa mwisho wa siku hii imekuwa kama ni series kwa upande wa Faiza Ally kuandika mabaya yote ambayo anakuwa anafanyiwa na Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuandika kile ambacho amekiandika kupitia kurasa wake wa Instagram, haswa kuhusiana na imani za kishirikina ambazo zimepelekea yeye kuandika kile ambacho amekiandika. Faiza Ally ameandika kama hivi: nimeamini uchawi upo duniani jamani. Juzi nimeota mtu kanipa kanga nijifunike, kanga inanuka mavi mkojo, nikasita ndotoni, lakini nikasema labda ananipa kwa wema, nikapokea. Wakati najifunika nikaona ina harufu mbaya. Kesho yake baba Sasha akaniblock kwenye simu, na mwanangu alikuwa anaenda kwenye harusi kwao kwa mtoto wa shangazi yake. Baba hajaonekana tena. Da, bila kosa unakuta baba mtoto akakupa kufuli ya kufa mtu. Sawa Madam Boss, kwa mara nyingine umefanikiwa tena kumtenganisha binti na baba yake. Miaka kadhaa wakati baba Sasha hana mawasiliano na mtoto, nimeomba sana dua kwa maustazi, moyo wangu ulikuwa unaumwa sana, kwa nini mwanangu hayuko karibu na baba yake? Mungu kaitikia, baba karudi, ila kwa sasa sitaenda kwenye maombi yoyote, nitabaki kushukuru Mungu. We dada, kama furaha yako ni mwanangu kutengana na baba yake, basi this time umeshinda, umetuweza, tumepata kufuli takatifu. Sasa nimeamua moyoni kabisa, nimeamua kusahau kama Sasha ana baba, basi na awe baba wa watoto wako peke yako. Mungu atampa mwanangu baba wa kambo, atakuwa baba bora inshallah. Ila jua umenipa maumivu matakatifu, au sio? Kile ambacho amekiandika Faiza Ally moja kwa moja kikaa kimewashtua washikaji wengi sana, lakini pia kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika kuna issue ya Madam Boss, au sio? Kama unavyojua bana Zari anajiita the Boss Lady, na mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika Faiza Ally, na huu unawezekana kwamba ukawa ni mwendelezo wa bifu lao kati yake pamoja na bidada Zari the Boss Lady. Bana, hii umesikiliza na kuitazama kupitia KIM Media, so right now unaweza kuandika comment kwa kile ambacho umeitazama na kusikiliza, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbushe kwa mara nyingine nzuri kabisa na kipekee ni kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story zote ambazo zina make headline kupitia social media tunakusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Na jina lingine huaga tunaliita Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, utakuwa umesha subscribe, gusa alama kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Katika mwaka huu 2021 nakukumbusha kwamba hilo chimbo pekee kabisa ambalo linakupa kile ambacho unakuwa unakihitaji kwa muda ama kwa wakati sahihi kinoma noma, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Asante pia kwa time yako nzuri, pia wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, umetisha kinoma noma. Chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, lakini pia ni OG, na pia unaendelea kutupa kasi na speed ya 4G.
na 5G kuendelea kutafuta kile ambacho nakusogezea kila siku, si ndio? Natupa nguvu ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba naingia chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 kukuletea kilichokuwa bora kabisa. Nazungumzia kwamba na Sakura A na B tunakuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa sasa, till the next time, bye bye.